Moja kati ya habari kubwa leo ni ushindi wa Simba wa goli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu. Huu ukiwa ni ushindi wao mkubwa zaidi Simba kuifunga Tanzania Prisons kwa kuifunga. Lakini pia huu ni ushindi ambao unaweka rekodi kwa sababu toka Tanzania Prisons ipande ligi kuu haijawahi kupoteza kwa kufungwa magoli 7. Lakini kivutio kikubwa ilikuwa ni ingizo jipya kwa maana ya Saido Ntibazonkiza, mwamba kutokea Burundi, ambaye leo anachezea Simba kwa mara ya kwanza baada ya kuchezea Geita, baada ya kuhamia Simba, lakini pia aliwahi kuchezea Yanga. Leo Saido Ntibazonkiza amefanikiwa kufunga magoli matatu kwa maana ya hat-trick sawa na John Bocco naye ambaye alifunga hat-trick katika ushindi wa magoli 7. So baada ya kucheza mechi yake ya kwanza kufunga hizo magoli hayo, mengi yamekuwa yakizungumzwa na mengi yamekuwa yakisemwa kuhusiana na performance yake aliyoonyesha katika mchezo huo. Lakini kubwa ni mapokeo ya mashabiki. Baadhi ya takwimu ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ni kwamba amecheza mechi moja, amefunga magoli sawa na Bernard Morrison na Tuisila Kisinda kwa pamoja, lakini magoli sawa na Aziz Stefano Ki wa Yanga. Hizo ni takwimu ambazo watu wamezitumia baada ya kuona Saido Ntibazonkiza amefanya vizuri katika mechi yake ya kwanza tu. Lakini mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ambaye amewahi kucheza na Saido Ntibazonkiza Yanga, yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ku appreciate kile ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza, ni kama kumpa heshima na kuona kwamba anastahili. Mayele kutumia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, amepost kitu na kuandika, "Hongera sana Saido, mchezaji mkubwa ni mkubwa tu." Ikumbuke kuwa Saido Ntibazonkiza aliondoka Yanga baada ya mkataba wake kumalizika wa mwaka mmoja na nusu kwa madai kwamba alikuwa mtovu wa nidhamu. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mrondo, producer wangu ni Edwin TZA.